Masuala ya kiafya ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya afya ya jamii SHA, Daktari Mercy Mwangangi amefika mbele ya kamati ya uwekezaji wa bunge kujibu maswali kuhusu usimamizi wa mamlaka hiyo na utoaji wa huduma za afya nchini. Katika kikao hicho, wabunge wamehoji kwa kina kuhusu kigezo kilichotumiwa kutoa huduma na ajira kabla ya kuwepo kwa mikataba rasmi ya kazi. Aidha, malalamishi makali yaliibuliwa kuhusu kufungwa kwa vituo vingi vya afya katika kaunti ya Wajir licha ya kukidhi mahitaji ya kisheria, huku wabunge wakishinikiza kujua ni nani haswa anayehusika na kufunguliwa kwa vituo hivyo ili kuwaondolea wakazi ada ya usafiri umbali mrefu kutafuta matibabu.
Who deserve a very good health care. How can we take care of them? Lastly, Madam CEO, I come from Wajir. A lot of health facility in Wajir is closed. I don't know if you're aware. I have really followed up. I want to know today, it's good to have met you today. Who's the right person to reopen these facilities now that they are compliant and they have done everything? How do we help them? Because a lot of queries is coming to us as their members of parliament. They travel all the way from Wajir to come here with no help. How do we assist them? Thank you.
Chair, the issue of giving services, then later on you say, yes, I have given this, come back and we talk on how we were supposed to do. On the issue of employment, as my colleague has said, employing people before giving them contract or giving services, them giving services before you telling them what they are supposed to do. What was guiding the management? What criteria or what tools were used by the management so for them to give out these services before having contracts in place?